We mhalifu, eh? Mhalifu, sikiliza nikwambie. Njoo sogea nikwambie. Nimekuvua manyota, sasa hivi umefungwa. Yaani hata baba mdogo sisubutu kukuita kwa sababu wanaweza wakanifunga na wewe. Na mimi sitaki kufungwa. Nikatoa toa macho kama unavyotoa wewe. Mamdogo, sogea hapa. Yaani nakuita hapa. Mimi ambaye sina hata kesi. Alafu atakuja uji. Mama mdogo, ulikuwa unanitukana, unaninyima chakula. Sasa hivi wamekufungia huko. Mama mdogo, umekuwa kama kimbuzi kidogo kisichohema. Unakumbuka zile mbuzi za kijijini ndo ambazo umekuwa kama wao. Yaani tuseme likondoo, maanake likondoo ndo linaangaliaga chini. Wewe Zebuka, sikiliza nikwambie. Ufanye utoke hapo kabla sijaja kunyosha huu mguu wangu nikakanyaga iko kichwa chako kikubwa kama kichwa cha farasi. Umesikia wewe? Wewe unajua nini? Unajua nini nakuuliza? Yaani una bahati huko mbali. Nitapita kwenye hiyo chuma hapo nije nivuke na wewe nikulete huku. Mshenzi mkubwa wewe. Unajua wakati mwingine nakwambiaga kila siku, wewe hiyo akili yako huna akili hata kidogo. Yaani mamako mdogo ndo unayemwombea matatizo yote mabaya mabaya. Kwa hiyo wewe umefurahi mimi kuweka huku ndani. Unaona kwamba nitakaa huku ndani siku zote. Nani kasema? Na nakwambia kwa taarifa yako, nakaribia kutoka. Na mjiandae, mjipange. Kwa sababu mtanijua vizuri. Mtajua Amina kwamba hataki mchezo. Nyinyi si mnanichezea nyinyi. Mwambie na huyo Dorian asiyekuwa na akili. We mama mdogo, baba Dorian ana akili, ndo maana kajenga lijumba likubwa, ligorofa. Wewe sasa mama mdogo, wewe hata akili hauna, ndo maana hata umefukuzwa. Na sasa hivi wamekufungia huku. Wanasema we ni mkatili. Hii. Na mimi nikawaambia we ni mkatili kweli kweli. Wewe si uliua ng'ombe za watu ukakimbia huku. Ukazipa sumu, ukakimbilia mjini. Nimewaambia mapolisi. Na ukitaka niwaambie tena, nawaambia ulibeba mtoto wa mtu ukaenda kumfukia kwenye shimo nusu. Kisa mama yake alikunyima pesa yako ulimkopesha. Tuone kama watakuacha. Nimesema hivyo. Yaani mama mdogo wewe. Ungenipa ubobo mwingi mwingi, sasa hivi ungekuta hata na kutetea pale. Lakini sikutetei kwa sababu wewe ulinipa ubobo wa makoko. Yaani we takataka, unachojua ni hiyo tumbo tu. Hiyo tumbo tu. Yaani ikitetemeka na we mwenyewe hata masikio yenyewe hayawezi kusikia kwa sababu akili yako iko tumboni. Na ndio maana Mungu amekunyima kila kitu. Kakunyima akili, kakunyima umbo, kakunyima kila kitu hauna. Kwa sababu gani? Ni mwenda wazimu. Wewe dadangu, wakati wengine wanazaa watoto, yeye anazaa litaira, na ndo hili linalotusumbua huku mjini. Wewe uliwahi kumuona wapi mtu anaenda kumsingizia ndugu yake kesi? Uliwahi kuona wapi? Hebu fanya utoke hapo bwana. Na ningejua, yaani ungekufa wewe na sio Rina. Nakwambia ungekufa wewe na sio Rina. He. Sijui kwa nini siku zile hata nilikuvuta usinywe, ungekuacha unywe kwa sababu huna faida yoyote huku duniani. He, we mama mdogo, ninywe nini? Alafu we Aaron wakati anaenda kunioa sana, Aaron angemuoa nani? We mama mdogo, ndo maana nilikimbia. Mama mdogo, singekunywa, ningekimbia. Ningekimbia mama mdogo. Ngoja nimwambie polisi, unataka unipe na mimi sumu. Waendelee kukushikilia, manake kichwa chako sio kizuri. Toka hapa, ndo maana umechanganyikiwa. Kichwa changu sio kizuri. Hichi cha kwangu hapa ni cha kwako. Mwenda wazimu mkubwa. Taira naona mwenzi, kila mtu ni taira mwenzie. Hebu toka hapa kwanza, usiniharibie dili zangu. Ondoka. Waacha kunikamatisha kwenye mambo ya kipumbavu, mshenzi mkubwa we. Yaani dadangu. Yaani najuta. Haya, fanya utoke. Manake Rehema amechanganyikiwa kama mtoto wake. Afadhali hata nimekukuta baba. Sikiliza nikwambie. Watu wameniambia nije nikuone, nikwambie kwamba Amina amechanganyikiwa.
Yuko kule polisi, yaani vitu anavyoviongea hata sio vya dunia hii. Nenda kamsaidie, maanake kila mtu nikimwambia twende tukamsaidia Amina, hataki. Anajitoa, anakaa mbali. Sasa nikaona nirudi kwako wewe ambaye ulifungua kesi. Yale mambo si alishaisha, kama ni mtoto si alisha kufa jamani. Nenda kamsaidia Amina, Amina anachanganyikiwa. Yaani ukiongea naye anaongea vitu vingine, yaani hayupo huko. Yuko dunia yake peke yake. Unajua wakati mwingine mimi Zamira najiuliza jamani, Amina huyu huyu ama kuna vitu vingine. Hebu nenda kamsaidie, mtoe huko jela. Atarukwa na akili. Mtampoteza huyu Amina.
Wacha nikuambie, unasikia? Hajarukwa na akili sawasawa. Yaani hiyo akili inatakiwa ikae juu ya nywele na ionekane iko juu ya nywele. Wewe Amina unamjua? Amina ni ndugu yako au mlinisaidia kumuua yule mtoto wangu wewe na yeye? Kwa sababu mimi nimemweka huko nipate unajua wakati kwanza, we binti nadhani haunielewi. We ni binti mdogo sana, umewahi kuwa na mtoto? Unajua uchungu wa mtoto eh? Wacha nikuambie, Amina anasemaje? Amechanganyikiwa tena. Naweza nikaenda hupo polisi nikawaambia wamchanganye zaidi, ikiwezekana hata wamkatekate hivyo vidole ili aweze kusema ukweli, kwa sababu Amina amenifanya mimi nimekuwa kama mgumba. Amemuua mtoto wangu, sina uwezo wa kupata mtoto mwingine sasa hivi. Angekuwepo mtoto wangu hapa, sina maana mimi ningejua Rina yupo. Kwa nini alimuua binti yangu ha? Wewe hebu fanya utoke, muuaji mkubwa wewe. Na kama ni huyo Amina amekutuma, kama ni Amina amekutuma, mwambie Matthew hajaribiwi, ataendelea kukaa huko gerezani mpaka haki ya binti yangu Rina ipatikanike. Siwezi kulala, mtoto ananitokea kila wakati, ananiambia baba anateseka. Ni kweli anateseka, roho yake imehangaishwa sana. Amina alimwacha mtoto wetu mochwari, nikazika peke yangu. Ya Amina alikuwa wapi? Mwacha akae gerezani na bado hajachanganyikiwa sawa sawa. Tena ikiwezekana wampane mpaka akome.
Amina alimwacha mtoto mochwari. Ina maana Amina kumzika mtoto wake? Kweli Amina ni mkatili jamani. Lakini sasa ameshachanganyikiwa. Unajua wakati mwingine hata mimi nataka niwaombe watu waende pale polisi, waende wakamwombee, lakini wale polisi walivyowafukuza. Walivyowafukuza ni hatari sana. Unajua, sikiliza nikwambie Baba Matthew. Katika hii dunia tunaambiwa tusamee mara 7 70. Na Amina ni mtu tu wa kusamehe. Unamwona akili yake sio nzuri nzuri. Ni mke wako, watu wanasema Mungu anakupa wa kufanana naye. Sasa unamwacha huko gerezani. Atakaa huko gerezani amechanganyikiwa mpaka lini? Unajua wakati mwingine mimi najiuliza maswali hata siwezi kupata majibu ya kujijibu. Najiuliza ni lini haya yataisha. Unajua yani basi tena. Kama umekataa kumtoa, hebu fikiria, hebu kalalelale. Halafu labda unaweza ukaamka uko na akili mpya. Wacha mimi niende, nimwahi mama yangu nyumbani kwa sababu na mimi mama yangu leo ameamka vibaya vibaya. Nikamwangalia basi nimpikie.
Hayo maelezo unayonipatia unafikiri mimi yananihusu? Yananihusu? Matthew hayanihusu. Matthew hajawahi kunihusu. Ha? Mimi ninachotaka ni mtoto wangu apate haki yake ya msingi. Ameuawa na nani? Na mama yake. Kwa nini sasa asifungwe? Unakuja unanieleza vitu vya ajabu. Yaani wewe binti, nimekuchukia kuliko maelezo, na nitakwenda pale polisi nikazungumze na wale polisi, manake nimeshaona mipango ambayo mnataka kuipanga sio mipango mizuri.
Na we kaka yangu siku hizi umekuwa kama mtoto. Yaani unavyocheza hilo game. Kaka, punguza bwana. Mbona unacheza game wakati wote? Sasa hivi umepona, uje ofisini, wacha kunitegea. Si ndio kaka? Hata kidogo kidogo Marco, unakuja unafanya kazi kidogo kidogo. Unajua vitu vingi mimi nakutegemea kakangu. Vitu vingi sana huwa unanifundisha. Sasa unapoendelea kukaa nyumbani kaka, nani anaendelea kunifundisha? Yaani kule kazi zote inabidi nifanye mimi. Ndio maana leo nimekuja kukuangalia. Kama umepona kaka yangu, unajisikia nafuu nafuu, njoo basi ofisini, eh? Njoo hata kesho kaka yangu. Acha kucheza magemu, njoo nisaidie dada yako, nachoka. Tena nachoka kweli kweli. Ukinipa msaada wako kakangu, utafurahi sana. Na hivi nina mambo mengi kwenye akili, nadhani baba ameshakuambia.
Dada yangu, mi nataka ufanye kazi bwana. Fanya kazi dada yangu, mi nataka uendelee kukomaa kwenye kazi. Lakini pole dada, baba ameniambia, lakini huyu jamaa ni mshenzi sana, inabidi tufanye kitu, inabidi tumshtaki dada yangu. Pole kwa matatizo na mikasa iliyotokea. Ndio maana mimi ninapowaona kina Sharon hawakufanyii vizuri, Mimi nakuwa sifurahishwi hata kidogo yani. Natamani nimzabe vibao, lakini nilishomwambia mama yangu wakati kabla hajafa, nitamlinda na sitompiga. Ndio maana wakati mwingine namwona tu kama mjinga na achana naye naendelea na shughuli zangu. Lakini dadangu, mi nakupenda sana na wala hata usijali, sisi tuko kwa ajili ya kuweza kukusapoti wewe, na mzee atapigana. Mimi nikishinda pia mzee atapigana kwa ajili yako.
Nimeshapoa kaka yangu, ndo utu uzima huo. Sasa nitafanyaje? Unajua kuna wakati mwingine hauwezi kufanikiwa bila kupitia sehemu, ndo sehemu zenyewe ndo hizo, ni lazima nipitie, na nimeshapitia katika changamoto zote za dunia hii, na ndio maana akili yangu ikakua, na ndio maana nimepewa kazi na baba naweza kuifanya. Japo nyinyi mmeishi maisha ambayo ni marahisi, hamjapitia katika maisha ambayo ni kama ya kwangu, lakini mimi nadhani nimepitishwa ili niweze kuwa na akili zaidi na niweze kufika mbali zaidi. Hicho ndo nilichokiona katika mapito yangu.
Sawa dada yangu, sasa umekuja huku, najua ule kiberenge hayupo, na leo mfanyakazi tulimtoa mapema, tulimwambia aende atoke out. Si unajua na wao wana haki kama binadamu wengine. Yule kiberenge sijui ametoka ameenda wapi, nadhani tu atakuwa ameenda kwa shangazi yake kuongeza uchawi zaidi. Unakula nini huku ndani eh? Lakini wewe si mwenyeji hapa, naenda kachukue vitu kwenye friji upike. Mimi mwenyewe njaa inaniuma kaka yako. Sijala hapa, nilikuwa nataka nikiamka hapa nikanywe juisi niendelee kusukuma sukuma mpaka kiberenge arudi. Eh.
Marco, Marco, Marco. Eh? Sharon angejua unamuita kiberenge, yani mngekosana. Shauri yako usijali. Mimi hapa ni nyumbani. Na nyumbani haulizi unakula nini. Mimi nitapika, tutakula na nitawapikia jioni. Mtakula hicho cha jioni. Sawa? Kaka yangu, niambie basi lini unakuja ofisini eh? Ama ndo unadeka tena hapo sasa umefurahi kila wakati Shantele anakuja kukusalimia? Manake wenye mapenzi yenu jamani. Haya. Manake ilo jicho nililokatwa basi hata ofisini usije. Nitapambana mwenyewe.
Yaani dadangu umemtaja Chantel, akili hapa zimeruka kabisa, hata ili game siwezi tena kucheza. Yaani nimelegea kila mahali eh? Heh, yule mwanamke yaani sijui hata amenipa dawa gani. Hiyo dawa aliyonipa msimu huu ni dawa ngumu kweli kweli. Nimewahi kuwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano haya ni mahusiano kiboko. Hayo mengine nilikuwa naingia tu, niko mguu upande, mguu kushoto, mguu kulia, ili mradi tu liende.